Kwamba maisha ya marefa yamekuwa yakihatarishwa wakati wanapoendesha mchezo wa soka hapa nchini siku za hivi karibuni. Viongozi katika shirikisho la soka nchini wamemaka.
Nawapatia warning captains na team manager, referee wangu akiguswa, responsibility iko kwenu. Captain ndo tutamfunga, tutamweka ndani, aje atuelezee nani alipiga referee, kwa sababu wewe uko home ground na wewe unajua huyo fan ambaye kwamba anataka kutuharibia talent yetu hapa.
Wanataka haki za marefa kulindwa na kwamba yeyote atakayepatikana akihujumu haki za marefa atachukuliwa hatua kali za kisheria pamoja na timu ya nyumbani kuadhibiwa.
Ile kitu mimi naomba kwanza kwa wachezaji ni discipline. Mkitaka kwenda pahali, discipline yenu lazima iimprove. Junction Heroes leo discipline yao na Prison ilikuwa very okay.
Mwenyekiti wa FKF tawi la Machakos, Ali Nur, akizungumza wakati wa uzinduzi wa ligi ya kaunti ndogo almaarufu Sub County League, akiwataka makocha, wachezaji pamoja na mashabiki kuwa mfano bora kwa watoto wanaojiimarisha kusakata soka baadaye na kuacha kumshambulia refa wa mchezo wakati upande mmoja hautaridhishwa na maamuzi ya refa, bali kuwasilisha lalama zao kwa njia inayofaa.
Muelewe kuna watoto wadogo wanawaangalia. Ile vitu mnafanya hapa, wao pia watakuja kufanya wakikua. Lazima tuwe role models kwao. Si ile kitu mimi naomba Junction, Yusuf, kwanza nakuelezea vizuri direct. Timu yako ni wazuri sana. Kitu unafaa uangalie ni discipline. Mpira ikishaisha, ukiona watu wanafuata referee, hiyo ni makosa.
Ligi hiyo itaanza rasmi wikendi ijayo na wanalenga kutoa mafunzo kwa marefa na makocha ili kuleta nidhamu katika soka.
As a federation yetu ni kuwa empower, kuwafundisha teaching ya referee, coaching courses. Ile kitu mna lack kidogo tu ni muwe na qualified coaching, sawa? Mjue position, mjue marking, sawa? Hivyo ndo tutaenda, lakini msipolearn hizi vitu hakuna pahali tutaenda.
Timu ya Machakos Prison hata hivyo ilishindwa katika kipute kizima cha uzinduzi baada ya kupigwa kupitia mifumo ya penalti na timu ya Heroes.
Nasema ni asante kwa timu yangu kwa vile wanafikanga zido mapema. Saa 9 tunakuanga hapa. Tunaanza lab zetu, road work, kitu kaa hiyo. Tunafikanga hapa mapema, especially Junction Heroes ndio wanafikanga kwa hii ground saa 9.
First half tulikuwa weak, wachezaji walikuwa kama namba 2 alikuwa weak, tukapiga sub kulingana na akili na akili mpaka tukaenda kupata hii win, na tunashukuru kwa wale ambao wametusupport. Kuna Mheshimiwa Ndeto, kuna huyu anaitwa Kapio, wametusupport sana hii area ya Makutano. Na mi sijipendi peke yangu, hata timu zingine na waambia waweze kuimprove ndio wajivunie mengi.